Yammy hajaishia tu kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz na kuuliza kwamba kwa mfano nikitaka kutoa ngoma na my brother Diamond Platnumz unahisi jina la wimbo tuliiteje? Ameweza kuposti video akiwa studio. Nadhani hapa alikuwa pia na Diamond Platnumz. So inawezekana kweli kukawa na project ambayo inakuja kati ya Diamond Platnumz na Yammy. Sasa hapa Yammy baada ya kuwa ameposti hii video akiwa studio, maoni ya watu bado wanazidi kumtaja sana Zuchu aisee, kwa sababu wanaona kabisa kwamba bwana kwa namna moja au nyingine Yammy huenda akapita na Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kwisha. Huyu anasema anasubiri kigoma cha Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Yammy, naona una mchokoza Zuchu kiulazima. Huyu anasema Zuchu njoo huku. Huyu anasema shobo nyingi sana. Huyu anasema Zuchu umefikiwa bidada, umefikiwa. Huyu akaja akasema Zura njoo huku unaibiwa mume wako. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba unamchokoza Zuchu mwenyewe, waenga hoya waamini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba alikula hela za CCM, binti kafanye kazi. Huyu akaja akasema kwamba toa hata mimba na sio ngoma tu. Huyu akaja akasema uzinifu sio mzuri jamani. Huyu akaja akasema Yammy kaka yetu hajapoa, angalia tu asikunyandue, hadi hajapoa hata kidogo. Huyu anasema kwamba tuambie Dawasco waweke mabarafu huko kwenye mitambo yao, maana maji yanakuja ya moto sana kiukweli. Hata wanawake dawa ya kutibu maji kwamba hata wanaweka wanasema kwamba hata kama wanaweka dawa ya kutibu maji basi wajitahidi kuweka mabarafu yaje akiwa ya baridi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kavae nguo kwanza maana hapo uko uchi. Huyu akaja akasema tushasema hizo kazi zenu sisi hazituhusu, hata mtikise viuno makalio sisi hatutaangalia kazi zenu, labda mtoe connection. Huyu akaja akasema kwamba Yammy na Diamond Platnumz wajinga sana nyie. Haya bwana, so huyu hapa ametukana kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba kuisha shauri yako, ngoja Zuchu akuone na ulivyo na damu mbaya, sijui itakuwaje. Anamwambia Yammy eti alivyo na damu mbaya. Kwani Yammy jamani ana damu mbaya kivipi? Huyu akaja akasema kwamba Mondi hapa kashapita, sema su kama unabisha. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema sawa, ila tumechoka na hicho kitovu bwana. Huyu akaja akasema kwamba labda mtoe pono. Huyu akaja akasema kwamba kuna nini tena hapo kwisha. Huyu anasema kwamba koma, ushindwe. Sijapenda. Huyu akaja akasema ni vizuri ila familia mbili zikiwatch, kwamba ila familia mbili zikiwatch viewers waongezeke. Huyu akaja akasema kwamba naona umempelekea mwenyewe, sasa usije tu ukaanza kulalamika baadaye. Huyu akaja akasema acha kumtia pressure Zuchu kwenye kolabo, kwamba acha kumtia pressure Zuchu kwenye kolabo, huko ndo kuna kuaga na mengine. Kwenye kolabo huko ndo kuna kuaga na mengine. So watu bwana hapa wanamshtukia sana Yammy na kumuona kwamba bwana Diamond Platnumz hizi ndo aga sampo zake kabisa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Yammy atampa pressure Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, mtajua wenyewe, kwani hiyo ngoma mimi itanisaidia nini? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, anasema kwamba huyu atasainiwa Wasafi suni. Hamna, sidhani. Sidhani, lakini huwezi ukajua ya Mungu mengi. Naweza nikasema sidhani, lakini mwisho siku ndio hivyo. Akaja akawekwa pale, aibu sitakuwa juu yangu. Au akaja akasema kwamba binti unataka umuue pressure, umuue kwa pressure Zuchu. Merudia comment huyu nini? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kila mtu ashinde mechi zake jamani.
Yaani ungelikuwa na kalio ungetusumbua sana binti. Mungu mkubwa ukapewa vichapati. Mtu ni mwembamba lakini kiuno kigumu kama zege. Anasema sisi hatuna shida na ngoma yenu, wewe na huyo kakaako, kazi ni umalaya tu. Yakaja akasema kwamba washakudinya simba la masimba, mboga haiwezi mchezeshea nyama laini kiasi hicho alafu aiache salama. Huyo akaja akasema kwamba astaghfirullah kwanza, kwamba astaghfirullah kwanza, maana unazidi kumkasirisha Mungu. Huyu akaja akasema kwamba huyo huwa acheki, anakuzabua alafu anatulia. Yeye akaja akasema kwamba hapa mwanetu kashapiga tayari. Huyu anasema tunachokataa ndo hicho sasa. Unajitingisha vimakalio vyako vya nini? Yaani kazi yenu ni kuhamasisha ngono tu muda wote. Anasema kwendeni zenu bwana. Tuko tunafanya kazi. Huyu anasema kwamba utakuwa umechanganya mafaili na kwambia, afu hujui kinachoendelea mama. Yakaja akasema hata mfanya ngono hadharani hatuangalii wala kuwatazama. Huyu anasema kwamba mnatufundishia nini watoto wetu? Na hizo shanga zenu kiunoni, kaimbeni Songea, kwamba kaimbieni Songea huko. Huyu akaja akasema mimi sitaki kujua nyimbo itaitwaje, lakini acha kumtia pressure Zuchu Yammy. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwisha, wewe Yammy mwambie akusaidie upunguze zikii kidogo. Huyu akaja akasema kwamba iitwe acheni malalamiko. Eti iitwe acheni malalamiko. Haya bwana, so ndio hivyo.